Mpango wa upatikanaji wa chakula katika shule za msingi na sekondari wilaya ya Mwanga na Same. World Vision ni shirika la kimataifa la Kikristo linalofanya kazi katika nchi zaidi ya 90 duniani, na kwa Tanzania lilianza kazi mwaka 1981. Katika miaka 42 ambayo World Vision Tanzania imekuwa nchini, imekuwa ikielekeza miradi ya muda mrefu na muda mfupi katika sekta za afya na lishe, sekta ya elimu, sekta ya maji, sekta ya kilimo na uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi katika mikoa 16, ikilenga kuboresha maisha ya mtoto na jamii zao kwa ujumla kupitia miradi hiyo ambayo nimeitaja hapo. Kwa sasa tunatekeleza mkakati wa miaka 5 kuanzia mwaka 2021 mpaka 2025. Hivyo tuko katikati ya mwaka wa tatu wa utekelezaji katika mpango mkakati huo. Tunalenga kufikia watoto milioni 14 na moja kwa moja watoto milioni 3.2 wanaoishi katika mazingira magumu zaidi. Pia katika miaka 5 hiyo tutaendelea kutekeleza kampeni yetu ya kupinga ndoa na mimba za utotoni kupitia programu za ulinzi na ustawi wa mtoto. Na kipekee kabisa nichukue fursa hii, kwa mwaka jana tumeshirikiana na halmashauri mbalimbali katika mashindano yale ya essay ambayo yalipita kwenye shule nyingi, na Tanzania ilipata watoto walishiriki katika sehemu mbalimbali, lakini mtoto aliyetoka Tanzania ndani ya World Vision amechaguliwa kwamba ni mwakilishi aliyepeleka sauti ya watoto. Kwa hiyo nitumie fursa hii kulifikisha hilo kwa mchango mkubwa ambao umeutoa katika hilo. Shirika la World Vision linaendelea kushirikiana na serikali na wadau wengine mbalimbali katika kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula wanapokuwepo mashuleni ili kuongeza mahudhurio pamoja na ufaulu wao. Kwani watoto wanapopata chakula inawasaidia sana kuwa na usikivu pamoja na utulivu wakiwa madarasani. Pia kupitia sekta nyingine kwa habari ya kukuza uchumi wa kaya, elimu, upatikanaji wa maji safi na salama, afya na lishe. Kila sekta ina shughuli zinazoelekezwa zinazochangia katika kuondoa na kupunguza changamoto za ukame zinazozikumba familia za watoto, kwa sababu tunatambua kwamba changamoto hii inahitaji kushughulika na sekta zote kuhakikisha kwamba watoto wanakaa vizuri. World Vision tumekuwa pia mstari wa mbele kabisa katika kushirikiana na serikali na wadau wengine katika kuboresha maisha ya mtoto, familia na jamii kwa ujumla. Mpango huu umelenga kupunguza athari za ukame wa muda mrefu uliozikumba wilaya za Mwanga na Same katika mkoa huu wa Kilimanjaro kwa kugawa chakula mashuleni ambapo watoto watakuwa na uhakika wa kupata mlo wa mchana wakiwa shuleni. Mpango huo wa upatikanaji wa chakula mashuleni una thamani za Kitanzania shilingi milioni 284 na unazinufaisha jumla ya wanafunzi 12,000. Hizi ni kulingana na takwimu na taarifa ambazo tumepata kwa kushirikiana na ofisi zako. Kwa hiyo tunategemea katika mpango huu, katika fedha hizi ambazo tumezipata, utekelezaji huu utaenda kwa miezi 3, ambao tunashukuru pia kwamba mpango huo uko katika, tunapouzindua siku ya leo ni mchakato mzima wa hiyo miezi 3 ambayo iliko mbele, na tunaamini Mungu ambaye alifungua milango ya hii miezi 3 anaweza akafungua milango mingine pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ugawaji huu wa chakula unalenga kuinua zaidi ufaulu wa watoto, kwa sababu tunajua kabisa mtoto anapokosa chakula shuleni ule utulivu unakosekana, na hivyo ile hali ya kusoma na kufanikiwa katika masomo yake inaingia katika ile hali ya hatihati. Kwa hiyo tunajua kabisa mkakati huu ni thabiti na tunashirikiana nanyi katika mpango ambao tayari mnao kama serikali. Kwa hiyo kwa upande wa wilaya ya Mwanga tumetoa msaada wa chakula katika jumla ya shule 38, tunategemea kwenda katika shule 38 ikiwamo shule za msingi 31 pamoja na shule za sekondari 7 ambazo ziko katika kata ya Mgagao, Lembeni, Kirya, Kivishi, Jipe, Toloha, Kigonigoni, Kwakoa, ambako jumla ya watoto zaidi ya 10,000 watakuwa katika mpango huo, na chakula hicho kitajumuisha karibu kilo 49,000 za mahindi na zaidi ya za thamani ya shilingi bilioni 74 Na kilo zaidi ya 19,000 za maharage zenye thamani ya shilingi milioni 88 na chumvi pamoja pia na mafuta, maana tunajua mlo kamili lazima uweze kupata wanga, protini, lakini pia na mafuta yanayohitajika. Hiyo ni kwa upande wa Mwanga. Na kwa upande wa Same tunategemea kwenda kwenye kata ya Rugu kwenye shule 11 ambazo ni shule za msingi 9 pamoja na shule za sekondari 2, na tunategemea kulenga watoto 2795. Ninajua sitaweza kwenda kwenye taarifa zote, lakini tunashukuru kabisa kwa mpango huu tunaweza kufikia hizo shule 40 kama ambavyo tumezungumza za shule ya msingi na hizo 9 ambazo za sekondari. Mpango huu wa upatikanaji wa mashiko laini ni mwendelezo wa mkakati wa kupambana na hizi athari za ukame kama ambavyo tumeweza kuiona katika baadhi ya mikoa, na hali hii ambayo tunaona hii neema ya mvua tunaitegemea na tunaamini kwamba Mungu atatuonea huruma na kuweza kutupatia mvua tunazosubiria kwa hamu sana. Lakini nitumie fursa hii pia kushukuru sana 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 serikali kwa habari ya kibali ambacho World Vision imepata ya kununua tani 33 kwa bei nafuu toka kwa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA. Hii imesaidia sana, maana kile kiwango cha chakula ambacho kinanunuliwa kwa bei inakuwa nafuu, kwa hiyo kinapatikana chakula kwa wingi sana. Na hii ni kwa kushirikiana kwa karibu sana na viongozi wako wilaya ya Mwanga pamoja na wilaya ya Same, na tumeweza kuweza kupata hiki kibali, na tunaamini kabisa mchakato huu utatupa neema ya kuweza kutekeleza mpango huu vizuri. Changamoto tulizo nazo pamoja na mafanikio, hatuwezi kupati kuwa na changamoto, na mojawapo ni hii hali ya ukame ambayo imekuwa ikiendelea, na hivyo tunaona kabisa hili ni tishio, na tumekuwa tukipiga kelele kwa kushirikiana pia na wadau mbalimbali na mengine pamoja na serikali na mashirika yasiyo ya serikali kuweza kuona namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kuweza kutoa mchango katika hili eneo. Lakini lingine ni uendelevu, maana na sisi tunajiuliza baada ya miezi mitatu nini kitafuata, lakini tunaamini kwamba katika mpango huu ulikuwa miezi mitatu ni kushughulika katika kipindi hichi ambacho kuna ukame, tukiamini kwamba mvua zitanyesha, basi uzalishaji ukirudi wa kawaida, basi chakula kitaweza kurejea. Lakini tunatambua pia ni eneo ambalo tunahitaji kuliangalia na kupitia sekta zingine kuweza kuimarisha zaidi ukuzi wa swala zima la uchumi, maana tunaamini kaya ikikaa vizuri kiuchumi na kuwa na mifumo mbalimbali ya kupata kipato, basi inakuwa na uwezo pia wa kununua chakula bila kutegemea wakati mwingine kilimo kipindi cha msimu kinapokuwa kimekuwa kikavu kwa muda mrefu. Tunajua kabisa peke yetu hatutaweza, hivyo kwa kushirikiana na serikali na uongozi wako Mheshimiwa mgeni rasmi, tutahakikisha kwamba watoto kadri tutakavyoweza wanaweza kuendelea kupata chakula kwa kushirikiana na wazazi. Naamini ni kitu ambacho kinawezekana. Na mapendekezo yetu mgeni rasmi ni kwamba tunaweza kuwa na mpango endelevu wa zoezi hili, naamini kwa kushirikiana na wazazi na usimamizi mzuri kuweza kufuatiliwa, basi kwa pamoja tunaweza kuhakikisha kwamba upatikanaji wa vyakula shuleni kwa ajili ya watoto ni kitu ambacho kitakuwa endelevu.
Lakini mshukuru mkurugenzi World Vision kwa taarifa yako nzuri sana. Mimi nawafahamu nyie kwa muda mrefu na nimefanya kazi na nyie kwenye maeneo mbalimbali. Mna moyo wa upendo, mna moyo mzuri na mnajua shida za watu. Na kwa sababu mnajua shida za watu, ili shirika lina dini ndani yake. Kama una dini, wewe upo upo tu, humjui Mungu, huwezi kusaidia watu. Kwa hiyo hawa wanasaidia watu, lakini mmefanya jambo kubwa sana. Hizi hela ni nyingi sana. Mngekuwa ni watu wabaya kama nilivyosema, na watu ambao hawajali utu, simngezitumia hizi kufanya mambo yenu. Nani angewauliza? Lakini kwa sababu ya moyo na upendo mmefanya hivyo. Lakini washukuru sana NFRA, hawa ni wa kwetu. Hawa ni wa kwetu, ni shirika la serikali linatunza chakula. Kwa hiyo wao kuleta huku, nataka niwashukuru Lakini wametuletea kwa bei nafuu na sisi tuliwaambia, wananchi wakanunua. Lakini KKT na BAKWATA naomba niwashukuru pia sana. Kina mama mnanielewa vizuri hapo nyie? Hawa ninawataja wote hawa ni watu wanaomjua Mungu. Lakini wako wafanyabiashara wakubwa ambao wana hela hawajatuletea hata kilo 2 za maharage. Si mnaona tofauti yake? Lakini tunakuwa na viongozi wa dini na NGO za dini kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa mimi niwaombe kupitia shughuli yetu ya leo, najua wataiona kwenye vyombo vya habari na maeneo mengine, wao nao wawe na moyo mzuri, hao wafanyabiashara wa Mwanga, wa Same na maeneo mengine ya mkoa wa Kilimanjaro kusaidia. Kwa sababu mwenyekiti amesema watoto hawa ni watoto wetu sote, sio watoto wa KKT, sio wa BAKWATA, sio wa World Vision, sio wa NFRA, sio. Hata tunapowasaidia inakuwa jambo zuri sana. Sasa niseme tu mkurugenzi wa World Vision, na kushukuru sana, tupelekee salamu kwamba nyinyi ni watu wazuri na mimi nimewakubali, muendelee kutusaidia. Mmesema kwa miezi mitatu. Kweli hali yetu ilikuwa ni mbaya kwa miaka mitatu. Sasa nyinyi mmekuja kuweka mikono ya kutusaidia. Lakini Mungu naye anatusikia. Mungu anatusikia. Kwa hiyo hizi dalili hizi zinaonyesha ni dalili nzuri, tutapata mazao ambayo yatawasaidia watoto wetu. Niseme tu kwamba wazazi mlioko hapa, kwamba nilishatoa maelekezo na maagizo kwamba watoto sasa hivi siwezi kuwakaba sana, kwa sababu mtaniambia hamna mahindi, hamna maharage, hamna mihogo, hamna chochote. Lakini tunapopata sasa mvua, naomba vyakula tutakavyovipata tusiuze vyote. Nimeagiza mpeleke shuleni kwa ajili ya watoto wetu. Na usipomwonea mtoto wako huruma, hakuna mtu mwingine atamwonea huruma. Lakini nisemee hili la mimba za utotoni. Mwenyekiti amezungumza hapa kwa lugha nyepesi nzuri kwamba jamani, mkoa wa Kilimanjaro sasa tunageuka na kuwaharibu watoto. Sasa mimi nataka kusema sio kuwaharibu, mchame ungesema kabisa watoto wanafanywa vibaya, wanalawitiwa watoto wa kiume na wa kike. Sasa tusiposema hapa tunaficha ficha ya mambo yataendelea. Tumeshawakamata watu na wengine juzi wamefungwa miaka 30. Kwa hiyo kamanda wa polisi wa mkoa, endelea kuhakikisha kwamba tunawakamata na kuwafunga wale wenye kesi ndogo ndogo ambazo ziko magerezani. Mimi naendelea kuzungumza na wenzangu, hebu tujaribu kuwapunguza ili tuwaweke hao mabazazi kwenye haya magereza. Manake mama wewe ni mtoto wako, baba wewe ni mtoto wako, alafu anafanyiwa hivyo, utafanyaje? Lakini vile vile mimba za utotoni za watoto wa kike, jamani, kina mama, najua kina baba tuna mambo mengi, tunachelewa kurudi nyumbani, lakini mama ndio unakaa na mtoto, na mtoto wa kike akibadilika, mama ndio wa kwanza kujua mtoto amebadilika. Unamwacha mtoto na mimba mpaka anafika miezi 6, mama hujui kweli? Na wewe tutasema umeshiriki katika jambo hilo. Kwa hiyo mtupe taarifa mapema ili tuweze kuzifanyia kazi.
Nishukuru sana kwa World Vision kwa kuamua kuleta mradi huu katika wilaya zetu za Mwanga pamoja na Same. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, kipindi cha miaka 3 mfululizo mvua hazikuwa nzuri kwenye hizi wilaya mbili.
Kwa ujio wa mradi huu, naamini wanafunzi wetu watapata afya njema, watasoma vizuri na ufaulu utaongezeka. Niwashukuru sana waratibu kwa kuliona hili na kuona kuna umuhimu wa kuleta chakula.
Kulikuwa kuna kipindi kibaya cha ukame, na kama ulivyoona kwenye taarifa, kwa miaka mitatu mfululizo wilaya zetu hizi Same na Mwanga zimekuwa kwenye ukame mkubwa. Lakini licha tu ya ukame, wilaya hizi zilikuwa zimeathiriwa sana na wanyama aina ya tembo. Kwa hiyo wananchi wale ambao walikuwa wakilima mazao yao walikuwa hawavuni, na mwisho wa siku wakakosa chakula. Ukiacha tembo, ukame na ukakumba maeneo yetu. Lakini kwa wilaya ya Mwanga, kuja kuangalia kwenye tarafa hii ya Jipendea, huko ambapo tunapakana na hifadhi, eneo hili lilikuwa limeathirika kwa kiwango kikubwa. Na tathmini hiyo tulirudi sisi kwenye kamati zetu za usalama, tukazungumza kwenye kuu na tukaona kwamba kitu cha kwanza cha kuweza kufanya tuweze kushirikisha wadau mbalimbali. Lakini wadau wa kwanza ambao tuliwaona na ambao walikuwa na miradi kwenye maeneo yetu hapa, World Vision wana mradi hapa Lembeni na walikuwa wanahudumia kijiji kinaitwa Pangaru, kwa karibu kabisa na ndio kimekaa karibu na hifadhi kabisa, na kule kulikuwa kuna hali mbaya zaidi. Kwa hiyo tukawasiliana na watu na wenzetu wa World Vision ambao na wenyewe wakaja watusaidia pamoja na wataalamu wetu wa halmashauri, walifika hapa wakafanya tathmini, na tathmini ile ilionyesha hali halisi kwenye wilaya. Na kwenye wilaya tulikuwa tuna upungufu, tulikuwa tunahitaji tani kama 600 hivi ili uweze kutosheleza wale mahitaji ya wale watu wote ambao wameathiriwa na ukame. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya hapo tuliweza kukaa pia na pamoja na NFRA, tuliandika barua ambao watu wa kwanza ambao waliweza kutuletea chakula walikuwa ni NFRA, ambao wao wametuletea tani 411 mpaka sasa, na wananchi waliuziwa kwa bei nafuu, na mashahidi kwamba wananchi wa Lembeni hapo walikuwa wa kwanza kuja kununua, walikuwa kwa wingi sana. Kwa hiyo hilo tunaweza kushukuru, tunashukuru sana. Na kaya ambazo zilinufaika zilikuwa kaya 8,000. Tulisema kwanza tuangalie kwenye maeneo ambayo yameathirika zaidi, lakini baadaye tukaanza kupata changamoto kwamba maeneo ambayo yanahitaji zaidi ni kwenye, kuna maeneo mengi. Kwa hiyo tukaona kwamba mwisho wa siku tukaomba NFRA wazidi kutuletea chakula zaidi. Kwa hiyo wananchi wa kata zote kwenye wilaya waliweza kuja kununua chakula kile cha msaada, na thamani nzima NFRA walituletea chakula chenye thamani ya milioni kama 300. Lakini hapo katikati, kutokana na changamoto hizi tunapita tunakutana na wadau, kanisa la KKKT na wenyewe wakapita kwenye maeneo hapa Mgagao, Toloha pamoja na Kwakoa. Kubwa ambacho wao waleta tani 39 za mahindi, kaya 780 ambazo zilikuja kunufaika, lakini pia walileta tani 15 za maharage na mafuta lita 300 3,030. Au ni KKKT. Na hapa ni mwezi huu tu katikati kwenye tarehe 17 waliweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukiachia hapo, World Vision hawa sasa mmesikia taarifa yao, na wao wamekuja kutekeleza kile ambacho walikiahidi na tulizungumza nao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru sana wadau hawa wote, NFRA, KKKT pamoja na World Vision, ambao leo unakwenda kuzindua ugawaji wa vyakula hivi kwa wanafunzi ambao wameathirika na ukame kwenye maeneo yetu, na kiasi ambacho kimefanya hata mahudhurio yale ya darasani kwa kipindi fulani ilikuwa ni hafifu, na mambo ambayo yalisababisha pia hata ile hali ya taaluma ikawa inaonekana inashuka, kwa sababu mwanafunzi ana shuleni hakuna chakula, akirudi nyumbani pia hakuti chakula. Kwa hiyo hali ilifanya wanafunzi waweze kubaki. Kwa hiyo wenzetu hawa japokuwa wana mradi hapa Lembeni, tukawaomba waweze kwenda kwenye maeneo mengine hayo ambayo tulibainisha na changamoto, na tunawashukuru sana wamefanya hivyo, na leo hii tunashuhudia chakula kiko mbele yetu.